Na mtazamaji, karibu tena awamu ya Lala Salama ya Mbiu ya KTN. Nikukumbushe tu swali letu mtandaoni, nitakuwa naangazia mbili tatu. Je, unaofahamu ama unaifahamu na vilevile namna gani inatumika hazina maalum katika kaunti yako maarufu Affirmative Action Fund? Mtazamaji, je, unaufahamu uwepo na vilevile matumizi ya hazina maalum katika kaunti yako maarufu Affirmative Action Fund? Sema nami at KTN News, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya Mbiu ya KTN. Nitakuwa na ziangazia na kukujuza zaidi. Endelea kusukuma jumbe zako, lakini kwanza kabisa tuangazie taarifa moja kutoka Burundi ambapo Mark Namaso anafuatilia maandalizi ya mkutano wa awamu ya 20 wa COMESA. Tayari mataifa 9 yamefika kule ili kuweza kufanya kongamano lile. Hebu tupate taarifa hiyo kutoka kule Burundi.
Sana historical summit juu kwa mara ya kwanza itakuwa nchi mbili mpya zinaingia kwenye COMESA. Zingine summit zimekuwa palikuwa pakikuwa nyingi zinaingia nchi mpya, ilikuwa ni nchi moja, lakini kwa mara ya kwanza itakuwa ni nchi mbili, na ndio maana tunawaza kama hiki ni summit itakuwa kubwa sana. Kingine nacho tuna kwa hii dakika tuna nchi nyingi, tunaona karibu nchi 8 zimekwisha kuconfirm participation, na tunawazia kama itakuwa ni mara ya kwanza panakuwa wengi wanakuja kwenye COMESA summit kwa juu. Ukiangalia in the past unaona kama kuma summit palikuwa panakuja wa heads of state wadogo, na tunaona kama hii ndio maana tunasema kama kwa hiyo mambo mawili tu tukirudilia hapo itakuwa ni historic summit.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo nasema wache nivuke upande wa pili niweze kujiunga na mgeni wangu Titus Lotee ambaye ashafika tayari hapa kuweza kunisaidia katika kujadili mdahalo mzima huu ambao nimekuuliza swali iwapo unafahamu uwepo na vile vile matumizi ya hazina hii ya kaunti, hazina maalum maarufu Affirmative Action Fund. Karibu sana Titus.
Asante sana Lofty.
Naam, karibu kwenye Gumzo la Kaunti.
Yeah.
Nafikiri nikiangalia pale katika kiwambo chetu ambacho tutakuwa namuelezea mtazamaji muda si mrefu kuhusiana na ni nini kilichopo katika ile hazina, pengine utufahamishe tu, je, unahisi kwamba kaunti zinafahamu hazina hii na ni kiwango gani ambacho mnafaa kuwapelekea kila mwaka?
Asante Lofty. Pengine jambo la kwanza ambalo ningependa kusema ni kwamba hazina ya National Government Affirmative Action Fund watu wengi hawafahamu licha ya kuwa wamepata faida kutoka katika hazina hii. Kwa sababu hazina hii tangu ilipoanzishwa wengi wanaitambua kwamba ni fedha ambazo zinaletwa na women rep ama yule mama ambayo tunamuita mama county. Kwa hakika ni national government funding, ni fedha ambazo zinatoka katika serikali kuu na zinawekwa kupitia katika ofisi ambazo mama county sana sana anazitazama. Kwa hivyo ufahamu upo, lakini pengine watu hawafahamu fedha hizi kama fedha ambazo zinatoka kwenye serikali. Wengine wanasema kwamba ni fedha ambazo zinatoka kwa women reps. Kwa hivyo ufahamu Bwana Lofty iko, na hii fedha ni fedha ambayo unakubalika kikatiba. Ukisoma katika katiba yetu ya Kenya, kipengee cha 21 na kipengee sana sana 27 sehemu ya 6 inasema kwamba serikali kuu na serikali zote za kaunti zitachukua hatua ambazo zitafanya wale ambao waliachwa nyuma kihistoria na kijamii kuweza kushikwa na kushikika na maendeleo kama wale wengine.
Naam.
Kwa hivyo watu wote ambao pengine bado wanangoja kufahamu hizi fedha za Affirmative Action Fund, nadhani ni wakati wenu wa kupata kuelewa kwamba fedha ambazo zinatoka zinapita katika ofisi ya Mama County ni fedha zenu, fedha ambazo zinatoka kwa serikali, na Mama County ndio kama mama ni lazima haje nyumbani na mifuko kuweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo hii nimeona ukisema kwamba Affirmative Fund. Affirmative Fund tuko nazo nyingi. Tuna Uwezo Fund, kuna Women Enterprise Fund, kuna Youth Enterprise Fund. Hii National Government Affirmative Action Fund ina tofauti kidogo kwa sababu sio riba.
bali ni fedha ambazo tunapatia vikundi ambao wako chini sana waweze kujiwezesha kujiendeleza kimaendeleo. Yeah.
Na pengine tukiangazia tu kwa mwaka, maanake kutoka mwaka 2015 ndo nafahamu kwamba sheria ile ilipitishwa ya mwaka 2012 kwamba fedha hizi ziwepo. Mmetenga kiwango gani kila mwaka ambazo zinafaa kwenda katika kaunti?
Kila mwaka tangu tulipoanza hii kikapu cha Affirmative Action Fund tumekuwa tukitenga kama bilioni 2 kila mwaka. Tukifika mwaka huu wa 2018 naweza kusema kwamba tumeweza kutenga zaidi ya bilioni 7.
Naam.
Na bilioni 7 zinaenda katika kila kaunti. Kwa hivyo fedha ambazo mnaziona zinatumika katika kaunti kubadilisha maisha ya watu. Na ningependa kusema kwamba mama kaunti wengi wameweza kutumia fedha hizi kubadilisha maisha za watu. Kwa hivyo bilioni 7 tayari zimekuja, na watu wengi wanaweza kuuliza hizi fedha za Affirmative Action Fund zimefanya nini kwenye kaunti? Ningependa kuambia wananchi kwamba hizi fedha ndio fedha ambazo zinaguza watu ambao wako chini sana katika maisha yao. Kwa mfano, Ijumaa hii sisi wote tunaelekea Kiambu saa 8 pamoja na naibu rais, tunaenda kufungua senta moja ama shule moja ambayo inatumika kubadilisha maisha ya watu ambao wamepotea kwa mambo ya matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya.
Na Titus, wewe ni ndiye afisa mkuu mtendaji na unajua kabisa shughuli nzima katika mpango mzima.
Ndio.
Nikiangalia pale kulingana na sheria uliyohitaji ni kwamba wanaosimamia hazina hii ni kamati ya kaunti, kuna mshirikishi wa kaunti, waziri ambaye nafikiri hapa ni Margaret Kobia, mama yule, alafu na afisa mkuu mtendaji ambaye ni wewe. Tunatarajia kujiunga naye James Cheptait ambaye ni mwakilishi wadi, tujue kama wanaifahamu kwamba pesa hizi zipo ama ni wewe afisa mkuu mtendaji na hazina yako ndio mnajua. Lakini inapofika kwenye kaunti, je, hawa wawakilishi wadi pamoja na mama kaunti wanafaa kujadili mwanzo ama mama kaunti anabeba kapu lile na kujihusisha na miradi yake, inakwendaje?
Ukiangalia katika sheria, mama kaunti hajatajwa katika sheria hii ambayo inachunga hizi fedha.
Naam. Manake katika hiyo orodha tayari mimi sijamtaja, kumaanisha hayupo kwenye hii sheria.
Mama kaunti haujamtaja kwa sababu hayuko katika sheria, lakini ndio fedha hii itokee, ndio hii kikapu itengenezwe.
Naam.
Mama kaunti wote ambao walikuwa katika bunge walisema ni lazima pia wapewe kikapu kama vile wao ni wamama, ili wakiweza kuja katika eneo lao waweze kushughulika na mambo ambayo pengine watu wale wengine hawaziangalii. Pengine Wakenya kupata kufahamu kama vile ulivyouliza, fedha hii inachungwa kivipi katika national office ama sehemu ya serikali kuu. Inasimamiwa na minister ambaye sasa minister wetu ama cabinet secretary wetu ni Professor Margaret Kobia, pamoja na Shebesh ambaye ni Chief Administrative Secretary, pamoja na Principal Secretary ambaye ni Safina Kwekwe. Alafu hapa juu mimi pamoja na afisa wachache tunatengeneza ile ambayo inaitwa secretariat. Lakini secretariat hii inafanya kufanyia watu ambao wanaitwa board, national board kazi. So fedha hizi zote iko katika kikapu ambayo inachungwa na national board katika Nairobi. Mambo ambayo sasa tunafanya ni kwamba fedha zikifika kwetu hapa Nairobi, sisi tunatuma katika kila county kulingana na constituency ambazo zile county ziko nazo. Kila constituency ukiangalia, tunapogawa bilioni 2 kwa constituency 47, kwa county 47, unakuta kwamba kuna counties ambazo zinapata fedha za juu kulingana na constituency zao. Kwa mfano Nairobi ambayo iko na constituency 17.
Kwa hivyo hakuna urari katika ule ugavi.
Hakuna, kwa sababu sheria inasema kwamba ugavi itatendeka kulingana na constituencies ambazo ziko. Kwa hivyo unakuta kwamba zaidi ya constituency 290 na kitu, tukigawa hizo fedha unapata kwamba kila constituency inatakikana kuwa na milioni kama 7. So ukifika mahali kama Nairobi, Nairobi ina constituency 17, unafanya 17 kujumlika kuweka mara 7 ndio upate fedha ambazo zinaingia Nairobi.
Naam.
Ukiingia katika constituency Lamu, county kama Lamu ambayo ina constituency 2, unafanya 7 mara 2 kama vile Isiolo. So unakuta kwamba hazifanani kaunti zote, inalingana na wingi wa watu, na wingi wa watu ndio wanatengeneza constituency. Kwa hivyo hizi fedha zinatakikana kwenda kwa watu kulingana na wingi wao na constituencies ambao wako nazo.
Naam.
Kwa hivyo ni rahisi kwa wananchi kujua fedha ngapi zinakuja katika kaunti zao kulingana na constituencies ambao wako nazo.
Ukifahamu mtazamaji ni kwamba hii ni fedha Kando na ile ya ustawi wa maeneo bunge. Hii ni tofauti kabisa, kwa hivyo ni vizuri mtazamaji aijue ndio ajue ataipata vipi. Bernard Mkevi anasema kwamba Lofty, mimi sifahamu kabisa, manake kama kijana mdogo nimekuwa nikitafuta pesa za mtaji wa biashara yangu ndogo, lakini sijawahi pata. Nafanya kusikia tu kwamba kuna pesa za affirmative na sijui afisi ya hizi pesa iko wapi. Gumzo la Kaunti wazipate wapi hizi pesa?
Asante sana Bernard na Wakenya wengine wote ambao wanauliza hizi fedha za Affirmative Action ziko wapi. Ukiingia katika kila kaunti utakuta kuna ofisi ya Affirmative Action Fund, na ofisi zile zina mchoro huu ambao unauona hapa. Ofisi zetu za Affirmative Action ina ofisa mmoja ambaye anaitwa coordinator, na katika kila kaunti tuna magari mawili ya Affirmative Action na magari mengi yetu yameandikwa hapo kando Affirmative Action. So ukiingia pale katika ofisi ya County Commissioner unaweza kuuliza County Commissioner ofisi za Affirmative Action ziko wapi, ama uulize mama county, kwa sababu mama county ndio wanachunga fedha hizi. Licha ya kuwa jina yao haiko katika ile kipengee ambayo inachunga fedha hizi, wao ndio wanajua vile fedha hizi zinatakikana kutumika pamoja na committee.
Naam.
Kwa hivyo Bernard na wananchi wote wa Kenya, katika kila county, county headquarter utapata committee members, na hao ma committee member wanatoka kula kila mmoja ambaye anatoka kila constituency. Kwa hivyo ukitoka constituency fulani unaweza kujua kwamba ni nani anasimamia fedha za Affirmative Action kutoka constituency yako.
Naam.
Na wanakongamana wakifanya mkutano kuona ni akina nani wameapply hizi pesa, akina nani watapata hizi fedha.
Naam, Titus, tarudi kwako kuzungumzia baadhi ya miradi kama ule uliotaja wa Kiambu na ni maeneo gani mnafaa kuangazia na fedha hizi, lakini James Cheptait ambaye ni mwakilishi wadi maalum kutoka Uasin Gishu anajiunga nasi kutuelezea namna gani wanaifahamu fedha hii na katika kaunti wawakilishi wadi wanajihusisha vipi. Hujambo James, eh? Karibu kwenye Gumzo la Kaunti. Hebu tueleze kuhusu fedha hizi za affirmative, mwazijua na mnahusishwa vipi katika kuzisambaza mashinani?
Asante sana. Mimi ni Mheshimiwa James Chirchir kutoka katika County Assembly ya Elgeyo Marakwet, na mimi nimekuwa nominated katika PWD hapa katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Na katika affirmative action kuna projects ambavyo zimefanyika hapa katika county ambazo tumeziona. Kwa mfano katika hizi projects za Mama County kunazo hizi stalls ambazo ziko za shoe shiners hapa Iten na also kwa sehemu mingi za county hii in our major, major towns. Yes.
Mmoja amesema kwamba hafahamu kuhusiana na hazina hii. Je, wewe kama ambaye umeteuliwa katika wale watu walio na ulemavu ni mmojawapo wale ambao wanaitwa affirmative groups. Je, ni kwa sababu uko katika hili kundi ndio unafahamu ama unajua na unahisi kwamba watu kweli pale Elgeyo Marakwet wanafahamu fedha hizi?
Okay. Watu wengi kweli aswa hawaelewi cause bado tunahitaji ile inaitwa kwa kimombo capacity building ili watu wetu wengi wapate kuelewa kuhusu hii affirmative action. Na pia Mama County kama kiongozi ambao ni mmoja wa viongozi na sisi katika County Assembly nahitaji tushirikiane pamoja tufanye capacity building across our county, tuwaeleze watu wetu jinsi wanaweza kufaidika katika kwa hii affirmative action fund.
Mbali na mahamasisho ama uhamasisho ambao unazungumzia, nyie kama wawakilishi wadi huwa mnakaa katika bunge lenu labda kujadili ni miradi gani, makundi gani yanufaike na hizi fedha?
Okay, kama assembly sana sana hatukai kuangalia vile ma groups ama vikundi wanaweza kufaidika ama ni group gani na gani. Pale assembly sisi tuko tukiangalia maneno ya oversight na hata kuangalilia au watu ambaye wako katika kikundi hiki ya PWD ama wale group yote ya the entire affirmative group, jinsi wanaweza kufaidika nayo.
Tarudi kwako Mheshimiwa James, wacha nirudi hapa kwa afisa mkuu Titus. Kama alivyotaja, nikiangalia katika ile sheria sehemu ya 260 inazungumzia wanaoishi na ulemavu, watoto, akina mama, vijana na wazee, na katika ile miradi mojawapo ni ule ambao umeutaja. Je, mmeachiwa nyinyi ama lazima mabunge ya kaunti yaweze kujadili miradi gani haswa mbali na huu ambao unautaja wa Kiambu?
Ningependa tutofautishe kidogo.
Naam.
Kuna serikali kuu na serikali za kaunti.
Kweli?
Bunge za serikali za kaunti zinajadili miradi ya serikali za kaunti. Affirmative Action Fund ni moja ya shirika ambayo iko katika national government, serikali kuu.
Naam.
Kwa hivyo bunge ya kaunti haijadili jinsi ambavyo fedha za Affirmative Action Fund zinatumika katika kaunti.
Hata kama zatumika kwao.
Hata kama zatumika kwao, wanaweza tu kutengeneza sheria ambazo zinaweza kuchunga zile fedha zitumike vizuri.
Aha.
Lakini jinsi ya kusema kwamba jinsi hizi fedha zinatumika kivipi sio kazi ya bunge ya kaunti, kwa sababu hii ni national government funding.
Naam.
Kama kuna kujadili, itajadiliwa kwa national government.
Aha.
Kwa hivyo jambo ambalo ningependa kusema kwa vile alivyosema ni kwamba kuna mambo mengi ambayo pengine Wakenya hawajafahamu, na mama kaunti wetu wote kwa sasa wana mikakati na wanaendelea kuzunguka kueleza watu jinsi ambavyo hizi fedha ambazo zinaitwa Affirmative Action Fund zaweza kubadilisha maisha yao. Kwa mfano, nataka kukupatia na kupatia Wakenya mfano nzuri sana jinsi ambavyo mambo ambayo yamepitia kwa Affirmative Action Fund yaweza kubadilisha nchi nzima.
Naam.
Homa Bay County, na ningependa kumshukuru Mheshimiwa Gladys Wanga sana kwa sababu wiki jana tulileta wanafunzi zaidi ya 200 hapa NITA kufundishwa jinsi ambao wanafanya kazi mingi ya mikono, wale ambao wanafanya viatu, wale ambao wanafanya stima, wale ambao wanafanya ya gari, wale ambao wanafanya ujenzi. Hao watu ndio wanahitajika katika nchi hii. Tunakuta kwamba watu wengi sasa wameenda katika mashule, hatuna wajenzi tena, hatuna mekanika tena, hatuna watu wa kutengeneza viatu ama nguo. Hiyo courses zimeachwa kwa sababu kila mtu hata ukipata D minus siku hizi unapanda panda unakuja unajipata university na unavaa tai unataka kufanya kazi ya ofisi. Kazi ya Affirmative Action Fund ambayo Mheshimiwa Gladys Wanga alifanya, kazi ya Affirmative Action Fund ambayo Mheshimiwa Women Rep wa Bomet amefanya, ambayo Mheshimiwa wetu wa Kirinyaga amefanya, ambayo Mheshimiwa wetu wa Murang'a amefanya, kuleta wanafunzi. Tayari tumesomesha zaidi ya wanafunzi 25,000 katika vocational courses kupitia Affirmative Action Fund.
Kupitia fedha hizi.
Homa Bay kwa mfano, tuliingiza fedha milioni 7.5 kwa kikundi cha wamama. Mwaka ambao ulifuata tukafuatia shilingi milioni 4. Tayari wala wameform sacco. Ukienda Homa Bay saa hii, ile sacco imekuwa kubwa, imetosha sasa kiwango ya kuwa bank. Imeweza kupeana loan zaidi ya milioni 88 kwa wakazi wale wa Affirmative Action Group.
Kwa wakazi. Haya, tu.
Hii tu ni kukuonesha jinsi ambavyo fedha kidogo milioni 11 inaweza kubadilisha maisha ya wananchi ya Homa Bay.
Naam.
Kwa mfano, kuna mifano mingi, nikianza kusema kazi ambayo Affirmative Action Fund imefanya, tunaweza kushtuka kwamba kunde tuna fund ambayo inaonekana ni ndogo, ambayo inachungwa na wamama ambao ni women reps wetu, ambayo inabadilisha nchi hii kushinda hata ile ya eneo bunge.
Tukimalizia Titus, umetaja eneo bunge ama kaunti ya Kiambu ambapo tunajua sana mambo ya mihadarati, na umetaja kuna kitu. Je, pia mradi kama ule mtofanya namna gani kupitia fedha hizi?
Kiambu kwa mfano, tulishajenga inaitwa GBV Center Kiambu. Sasa mambo ya mihadarati, watu ambao wameathirika sana, sasa wanaanza kuingia katika ile center, kuanza kutengenezwa kuja kurudi kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu wamekuwa wamepotea.
Naam.
Tayari wale ambao tumesha wapitia katika mikono za Affirmative Action Fund, watu ambao wameathirika mihadarati Kenya mzima 15,000.
Naam.
Wale ambao tumeweza kusomesha katika mashule 107,000 wakipata bursary. Vocational training 95,000.
Hebu shikilia hapo hapo tuweze kumwaga James. James, pengine kauli yako ya mwisho kutoka Elgeyo mheshimiwa kuhusiana na mradi huu, sekunde 30 ama fedha hizi.
Asante. Okay. Asante sana. Ningependa kurequest kuwa at least wafanye waongeze
Fedha.
pesa ya fedha kwenye hii fund. Alafu la pili ni Kusensitize our people, mama county na viongozi wa county wasunguke hii county, tusunguke sisi wote, tuhakikishe kuwa tuna build capacity, tunaeleza watu wetu, kwa sababu kule kaunti zetu mwisho mwisho huko watu wengi sana hawajapata kuelewa hii affirmative fund kazi yake haswa ni nini, hata haswa waelewi hata.
Naam. Asante mheshimiwa, nitakukata hapo kidogo. Na mheshimiwa, nitakukata, muda umeniponyoka hapa.
Asante. Asante.
Shukran sana. Brian anasema mimi sifahamu manake hakuna uwazi. Sekunde 10 ukimalizia.
Uwazi wa Affirmative Action Fund ipo, ndio maana kila kaunti imepewa komiti.
Naam.
Pengine Brian anatakikana kwenda kwa komiti ya kaunti yake na kuuliza fedha za Affirmative Action ziko wapi, ataonyeshwa ziko.
Ziko wapi? Shukran sana Titus Lotee, huyo ni afisa mkuu mtendaji wa NGAAF, ukipenda fedha maalum katika kaunti, yani Affirmative Action Fund. Mie naitwa Lofty Matambo, shukran za dhati kwa kuwa nami kwenye Gumzo la Kaunti. Kesho pia ni siku tupatane kwenye Leo Mashinani, alafu saa 10 tufanye tena kama hivi, utajua tunakwenda kaunti gani, swala litakuwa lipi. Mungu akubariki, endelea kutazama KTN News, manake viwanjani Zilizala inaingia na Hassan Juma, uyajue mengi yanayofanyika katika nyanja zetu. Asante sana Titus.
Asante, asante.